Halo, habari. Karibu katika sehemu ya 14 ya simulizi yetu nzuri ya Agizo la Majini. Na pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Basi sisi sote tukaingia ndani ya jumba lile la kifalme. Kulikuwa kumetapakaa damu pamoja na miili. Kama kawaida yetu, hatutaki uchafu wala kujisumbua kusafisha. Tukaipoteza ile miili kimiujiza pamoja na zile damu zote zikatoweka. Tukapanda juu kote, tukafanya hivyo hivyo, kisha tukashuka chini moja kwa moja mpaka kwenye kile chumba chenye siri. Tulishtuka baada ya kukuta ile njia haipo, yaani imepotea, na kule chini kwenye mapango walikuwa wamebakia majini wengine, Malkia Yurhi niliyemteka na kumpeleka kule pamoja na Mama Salha. Basi Salha akasogea kisha akasema, mi ndio nilipoteza hii njia ili isionekane kiurahisi, maana kule mapangoni wamebakia wachache, wangevamiwa wasingekuwa na uwezo wa kujitetea, ndio maana nilifanya hivyo. Oo, sawa. Salha alisogea hadi pale ilipokuwa njia, akanyosha mkono wake akanena maneno kadhaa, kisha njia ikaonekana tena, mfuniko ukiwa umejifunua kabisa. Basi wakashuka majini baadhi, wakaenda kuwaita wale waliobakia kule mapangoni. Sisi tukabaki tumesimama kwenye kile chumba tukiwasubiri. Baada ya muda kupita, walirudi wakiwa na Sulha aliyebadilishwa jina na Mfalme Damo na kuitwa Yurhi. Walikuja na Mama Salha pamoja na majini wengine. Chumba kilikuwa hakitoshi, ilibidi wengine tupungue, tutoke nje ya chumba kile. Baada ya wote kuisha, ile njia ya siri ilifungwa na Salha, kisha wote tukaondoka mahali pale, tukaenda moja kwa moja mpaka kule juu kwenye kiti cha mfalme. Sulha alitolewa sumu ya kishetani aliyowekewa na Damo, iliyofanya asiwe anajielewa hadi kudiriki kumuua baba yake. Baada ya kutolewa ile sumu, alirudi kwenye hali yake ya kawaida, akawa kama mwanzo. Alikuwa analia sana na kujutia aliyoyafanya. Basi wote walimsamehe. Ilikuwa ni furaha kubwa sana. Ilibidi iandaliwe sherehe ya kutupongeza kwa kazi nzuri tuliyoifanya. Wananchi sasa walikuwa wako huru na amani. Amani sasa ilirejea mtaani, furaha maishani mwao ikawa kama zamani. Wananchi na sisi wote tulijumuika pamoja na kusherehekea kupata uhuru. Vifijo na nderemo vilitamaraki kila mtaa kwenye wale majini waliotoka kule mapangoni. Alikuwepo mtabiri mmoja aliyekuwa anatafutwa sana na Mfalme Damo ili amwangamize, maana alikuwa na uwezo mkubwa sana. Ukimuona huwezi kujua kama ni mtabiri kwa jinsi alivyojiweka ili asijulikane. Basi mtabiri yule aliifunga mipaka yote ya mji wa Jozi. Hakuna yeyote mbaya ambaye angeweza kupita pale mpakani. Majeshi yalikuwa machache ila yalikuwa na nguvu sana, na waliongezewa nguvu za giza miilini mwao, wakawa na nguvu maradufu. Mtabiri yule alipewa jukumu la kumchagua kiongozi mpya wa mji ule. Baada ya kuangalia kwenye mitambo yake na kuona anayefaa, alimchagua Salha kuwa malkia wa mji ule wa Jozi. Na Salha alitakiwa amchague mwanaume wa kumuoa ili awe mfalme. Basi Salha alimchagua Juma kwa kuwa alitokea kumpenda sana, japo alikuwa kijana mdogo, ila mimi na Yusrat tulipinga lile jambo. Hapana, Juma bado mdogo, asikudanganye, huo mwili wake usikudanganye. Anatakiwa kurudi duniani akasome. Sasa akiwa huku mipango ya maisha yake ya mbeleni sitavurugika. Maisha gani hayo ya mbeleni mnayoyasemea? Kila kitu sisi tunacho. Hata akienda kusoma ataenda kutafuta vitu ambavyo sisi tunavyo. Na hata asome vipi au awe tajiri wa namna gani, hawezi kufikia hata robo ya utajiri wetu. Sasa anaenda kusoma nini ili iweje? Alisema Salha, na mtabiri akaongezea. Aliyosema malkia ni sahihi, na naona nyota zao zinaendana kabisa. Waacheni waongoze mji wetu wa Jozi, maana ndio utakuwa uongozi salama zaidi. Ilibidi tukubali tu, Sisi tulichokuwa tunafikiri Juma bado ni mdogo kumuoa Salha mwenye miaka 400 huko nyuma. Ilikuwa kama sio sawa jamani, ila hatukuwa na jinsi, maana muhusika mwenyewe ambaye ni Juma alikubali. Sasa sisi ni nani tupinge? Tuliruhusu ndoa ifungwe. Basi ndoa ikafungwa, ikapigwa sherehe ya nguvu, ilikuwa ni furaha sana. Baada ya mambo yote kukaa sawa, sasa tukawaaga ili tuondoke. Basi wakatupa dhahabu nyingi mno. Mabegi mawili yalijaa dhahabu pamoja na hela za Kitanzania. Majini wa Jozi walikuwa wema sana, na wao nyama ya binadamu walikuwa hawalagi kabisa. Salha na mama yake walituomba sana tuendelee kuwasaidia wananchi wanaoteseka duniani na wachawi, majini wabaya, mashetani, vyote vinavyotumika kwa nguvu za giza tupambane navyo, visizuru watu wasio na hatia. Basi baada ya kutupa maagizo hayo, tulitoweka mahali pale, tukatokezea duniani nyumbani kwa Yusrat. Jambo la kwanza lililonijia kichwani ni kwenda kumteketeza mzee Nyanda. Sikutaka kupoteza muda. Baada ya kuweka yale mabegi chumbani, nikamwambia Yusrat, akakubali. Tukaondoka wote moja kwa moja mpaka kwa mzee Nyanda. Tukamkuta yuko dukani kwake anahudumia watu. Nilikuwa na hasira naye sana, sikutaka kusubiri amalize huduma yake. Niliingia mle mle dukani, akashtuka baada ya kuniona, akanishangaa, akajisahau, akaniuliza, uwezo huo umeutolea wapi? Au amekupa nguvu Yusrat? Wateja waliokuwa wamesimama pale dukani wakimsubiri kuhudumiwa walimshangaa mzee Nyanda anaongea peke yake, maana mimi hawakuwa na uwezo wa kuniona. Sikutaka kuremba mwandiko. Nikamfyeka kichwa chake kwa kutumia kisu. Wateja walishtuka na kupiga kelele baada ya kuona kichwa cha mzee Nyanda kimedondoka chini, huku damu zikiruka kwenye bidhaa zake. Kwao ilikuwa ni maajabu ya karne, maana hawakuona kilichomchinja shingo. Mimi nikatoweka zangu, nikampitia na Yusrat aliyekuwa ameganda juu, tukaenda moja kwa moja mpaka kwenye nyumba ya misukule, tukaifungulia yote, tukairudisha kwenye hali ya ubinadamu. Shida ilikuwa ni kwenye ulimi sasa. Ulimi hawakuwa na uwezo wa kuongea tena, maana wote walikuwa wameshakatwa ulimi. Basi hatukutaka kujua kama makwao watapokelewa au watakimbiwa. Sisi tulichokifanya ni kuwasaidia waishi kama watu wengine. Baada ya kuwatoa wote na kuwaachilia waondoke, tulipotea mahali pale, tukawa tunaenda kila nyumba ya mchawi tunamfyeka. Wachawi wote nakwambia waliokuwa wa pale kijijini tuliwaua kila kona. Ilikuwa ni msiba, maana walikuwa wengi. Baada ya kumaliza lile zoezi, tulirudi nyumbani kwa Yusrat. Zoezi lililofuata ni kwenda kutambulishana kwa wazazi wa pande zote mbili. Wakaridhia wote, ndoa ikafungwa Tanga. Wazazi wa Yusrat walikuja. Ingawa wazazi wa Yusrat walikuja kwenye harusi, walikuja kimya kimya bila watu kujua, maana walifikiri mimi ni mzimu. Sasa tukawa mke na mume, tukawapa baadhi ya dhahabu wazazi wetu wa pande zote mbili, tukawaelezea mwanzo mwisho tulivyozipata, wakaelewa. Basi tukaondoka sasa, tukaenda kuishi Kigoma, tukawapunguza wachawi wote waliokuwa wanaua wananchi wasio na hatia. Tukatoka huko tukaenda Sumbawanga, na penyewe tukafyeka wachawi na majini mabaya. Kila kinachotumia nguvu za giza tulikisambaratisha. Sasa ndo kazi yetu na ndo maisha yetu, tunasaidia watu kila mkoa, tunazunguka, tunaangamiza kisha kila kibaya. Na Mr. Roino hapa niko na mke wangu mrembo Yusrat. Basi huu sasa ndio mwisho wa simulizi yetu nzuri inayoitwa Agizo la Majini. Na ninakuomba kama ni mara yako ya kwanza usisahau kusubscribe ili sasa tunakwenda kuleta simulizi nyingine mpya nzuri nzuri zaidi. Kwa hiyo usikose, kaa tayari. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.